Hakuna mahali utajificha kwanza Mungu wa Biblia sikuone. Twende mwalimu.
Inasema, asema Bwana, nimesikia walivyosema manabii
Oh, kumbe Mungu ana taarifa kuna nani? Kuna manabii.
wanaotabiri uongo kwa jina langu.
Kwanza manabii wamekuja wengi wakatabiri uongo kwa jina la Mungu.
Mke alikuwa ni mtu wa mambo ya kishirikina na ni mtu ambaye alikuwa na roho ngumu sana.
Ndio. Sana.
Yaani alikuwa anaweza akafanya tukio ambalo dunia nzima inaweza ikabaki mdomo wazi.
Ndio.
Na alikuwa na tabia ya udokozi.
Ndio.
Yaani anaweza akachukua hela bila kukwambia.
Bila kuona.
Umeelewa vizuri?
Huyu anaitwa kwamba hapa mchungaji katika Biblia ni yule pastor berger ambaye alikuwa anapenda kuota ndoto. Mungu anasema kwamba wanapenda kuota usingizi, wanapenda usingizi tena wanachoyo sana. Yaani kazi yao ni kutoesha sadaka tu, ndo wana.
Na fact ni muhimu kuelewa. Muislamu haendi msikitini kwa ajili ya muujiza. Hilo utakubaliana na mimi. Tata hilo. Ulishawahi kusikia jamani, Allah Akbar, Allah Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kuna miujiza jamani, njooni mpokee upako, viwete watatembea.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehema na amani zimwendee na kiongozi wetu wa umma mtukufu wa daraja, furaha yetu, mboni yetu, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Arsalahu lahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, ambaye mtume huyu ameletwa kwa uongofu na kwa dini ya haki ili kuifanya kwamba ishinde dini zote japokuwa makafiri watachukia. Leo ni katika part 2, namba yetu ya pili ya mada ambayo inasema kwamba Uislamu ni tengenezo la Katolika. Kama mlivyotoka kufuata mada yetu ya siku ya kwanza, na leo tunakwenda katika mada ya pili kuweza sasa kuzichambua waziwazi rasmi hoja za mapasta ambazo wamezitoa dhidi ya Uislamu. Na kila nitakapokuwa nimeanza na kuomba ndugu yangu Muislamu kuweza kusubscribe na kushare na kukumbuka kwamba uwanja wa dawa upande wetu si Uislamu ni kama vile tumezembea kidogo. Kwa sababu naposema tunazembea kidogo ni kwa kuwa baadhi yetu kuna watu ambao mihadhara, mikutano ya kidini imeshakuwa dawa ni dawa, dawa dawa, inakuwa ni tofauti na mfumo ya kuweza kutangaza Uislamu. Yaani kuna watu ambao usiku na mchana wanafikiria namna gani bidhaa yao ya tiba zitaendelea, zitapita mbele, wanaandaa mikutano. Sasa nafasi ya kufundisha kwetu inakuwa ni ndogo sana. Kuna wengine baadhi viongozi, kuna baadhi wanabaki wanapigania vyeo, nani atapita, nani ataongoza, huku tunalala, alafu makafiri huku wanatujengea mbinu ya kuweza kuja kubomoa Uislamu. Tutatoka kwenye vyeo, tutamaliza kuuzisha dawa, tunafika kuja kuwatafuta watu, tunakutana wote maskini ya Mungu, Uislamu hawako misikitini. Kwa nini? Kwa sababu watu wanajipanga kwa ajili ya kuja kuvunja Uislamu. Na katika zile hoja ambazo wanatumia ndugu zetu za kuvunja Uislamu, nitaenda leo niwasikilizishe baadhi ya wachungaji ambao wameleta kero na mgogoro mkubwa na maneno ya uongo katika kuweza kukashifu Uislamu. Kwanza tusikilize kanda ambayo nimeipata muda si mrefu kutoka kwa Uislamu kunionyesha vile ambavyo Wakristo walitengeneza hoja za kumkashifu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba yeye si mtume kwa sababu ya vigezo vifuatavyo. Kwanza tusikilize video hii, alafu mengineyo tutakuwa tunayafuata.
Kwa sababu lao angekuwa mtume hakuna haja kusimama kung'ang'ana na vitabu vyake wakati ni mtume na ametumwa. Kwa sababu ukiangalia utume wake, aliyempa shida, aliyemtokea balaa, alikopelekwa tatizo, mafundisho yake tatizo. Kwa hiyo ni somo ndefu sana. Maana ukianza katika mambo aliyofundisha, anapinga Ukristo. Kwa mfano amepinga manabii wote, amepinga mafundisho ya Kristo hawayako, amepinga msalaba. Msomaji huko kwanza nipe kitabu kinaitwa Yeremia.
Niko
Yeremia, tunaanza na hapo. Yeremia 23:23, nipatie kwanza
23:23.
kitabu cha nabii Yeremia, twende.
Inasema hivi, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
Ehe. Ehe. Safi. Aliye teremka.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri Muone?
Je. Ehe. Unaweza ukajifika pangoni useme una utume Mungu asikuone, kweli inawezekana? Haiwezekani kabisa. Twende.
Asema Bwana, je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Je, Hakuna mahali utajificha kwanza Mungu wa Biblia asikuone. Twende mwalimu.
Inasema, asema Bwana, nimesikia walivyosema manabii
Oh, kumbe Mungu ana taarifa, kuna nani? Kuna manabii.
wanaotabiri uongo kwa jina langu,
Kwanza manabii wamekuja wengi wakatabiri uongo kwa jina la Mungu. Mungu amesema Mungu ni mmoja. Teremka chini.
wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Alafu
Je, mambo hayo hayatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
je. Subiri. Kwa Mungu alikuwa na taarifa Biblia, kutakuja manabii wa uongo tangu zamani ambao wataleta bishara, nimepewa ufunuo au ndoto nimefunuliwa, kumbe hakufunuliwa. Sasa msomaji, tutawajuaje? Twende kwa Yesu, maana tuna dakika chache. Nipe Yohana Mathayo samani 7:15 kwanza, kisha tuingie kwenye ile barabara. Twende.
7:15 kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema hivi katika 7:15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo,
15 Mathayo. Yesu akatoa taarifa, jihadharini na manabii uongo. Twende.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Wakija Wakristo, jambo la kwanza atakwambia Mungu ni mmoja, God is one. Sawa eh?
ndio
Usiabudu wengine isipokuwa Mungu mmoja. Alafu Wakristo jambo, subiri, yule Mungu mmoja hakuambii ni nani wala jina lake.
walakin
Ndio maana Waislamu leo ukija tusaidie. Hii Muhammad ya mtume, Muhammad msemaji kafundisha Waarabu Mungu ni Allahu Akbar.
akbar, Mungu ni mkubwa.
Kiswahili maana yake sasa huyu Mungu mkubwa jina lake nani? Hawasemi. Lakini kuna nyumba anaishi, ndio anaishi kwenye box, baadaye tutakuja. Ndio maana Mungu wao msemaji hajawahi kuwa na jina asili. Kwa mfano, hebu nipe Zaburi 83 83, soma hiyo.
Zaburi
Uliambiwa abudu Mungu mmoja, sawa gani? Ukienda Efeso kuna Mungu mmoja. Tena mwanamke anaitwa nani? Artemi. Ukija kwa Matendo. Kwa hiyo kuja Efeso, Mungu wako ni mmoja ngapi? Atasema one. Jina lake Artemi. Waislamu Mungu wenu Allah. Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Jina lake kimya. Soma hiyo.
83 inasema hivi, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova.
18 changamka. Safi, maliza.
Inasema hivi, ndiwe peke yako uliye juu ya nchi yote,
Uliye basi. Kwa hiyo kibibilia amejulikana kwa jina la Kwa hiyo watatusaidia Mungu wenu anaitwaje?
Yehova.
Maana Allah ndugu zangu ni kusema tu Mungu.
Naam, kama mnavyotoka kumsikiliza mchungaji huyu anazungumzia takribani pointi tatu ama nne ambazo nimezinukuu. Pointi ya kwanza anasema utume wa Nabii Muhammad sallama ni balaa, shida kwenye alipelekewa, aliyemletea utume ni shida, na akatoa kigezo mojawapo cha kuonyesha kwamba mtume utume wake unashakiwa ni utume wa balaa, ni utume wa shida, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameupinga Ukristo na amewapinga manabii waliokuwa kabla yake. Sasa naona kwamba hili ni tengenezo ambalo ndugu zetu wamelitengeneza kwa sababu hawataki kufundisha watu ukweli aliokuwa ndani ya Qur'ani. Lakini kwa kumjibu na hili kwa kusema kwamba Muhammad amepinga Ukristo na akapinga manabii wa kabla yake, kwanza upande wa manabii atakuwa amekosea. Nabii Muhammad hajawapinga manabii waliokuwa kabla yake. Maana ukisoma katika Qur'ani 2:136 Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, sema nyinyi Waislamu, semeni nyinyi Waislamu. Hapa ni mtume anaambiwa awaambie Waislamu, akiwa yeye mtume ndiye kigizo chetu sisi Waislamu. Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa na Isa yani Yesu, na pia waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatubagui baina yao, hatutofautishi baina yao, wote hao hatubagui baina yao katika hao wote, katika hao wote tunawaamini na sisi tunanyenyekea kwake.
Kwa hiyo jambo la kwanza kusema kwamba mtume amekuja kupinga manabii waliokuwa kabla yake, ndugu yetu atakuwa ni mwongo, kwa sababu Qur'ani inatuweka wazi ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha Uislamu kwamba wanaamini kuanzia kwa baba wa imani Nabii Ibrahim ambaye amezaa makabila mawili, amezaa Waarabu na kwa hiyo pakatokea wanani? Wakatokea wana wa Israeli kwa Isaka wa Israeli, kwa Waarabu Nabii Ismail. Na hao manabii wote Mwenyezi Mungu anasema kwamba tunawaamini wala hakuna tunayembagua. Kwa anaposema kwamba Mwenyezi Mungu kwamba mtume, samahani, kuwa mtume kawapinga manabii wa kabla yake, hii ni mojawapo kusha kwamba kinachoandikwa ndani ya Qur'ani sio ndio kile ambacho anachokifundisha. La pili la kumsaidia, anasema kwamba mtume utume wake unashakiwa kwa sababu anaupinga Ukristo. Hebu kwanza tuulizane mimi na nyinyi, Ukristo unatokana na nani? Kama kweli ingekuwa manabii walikuwa Wakristo ndio mtume akakataa Ukristo, tungesema kwamba kweli Muhammad akakataa manabii. Lakini kwanza hakuna nabii yoyote mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, nabii yoyote ambaye kafundisha kwamba imani ya Mungu au dini ya Mungu, sheria ya Mungu iitwe Ukristo. Yesu mwenyewe anayejitapia yeye huyu jamaa yetu mchungaji, Bwana Yesu mwenyewe hakuwahi kufundisha mtu yoyote atakayemwamini Yesu kwamba aitwe Mkristo. Lakini ukisoma katika Mathayo 24:24, Yesu anasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya maajabu kubwa kuwapoteza, ili wapate kuwapoteza yamkini wale waliokuwa wateule. Kwa hiyo hapo Yesu amezungumza jambo muhimu sana. Anasema kwamba watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo. Na ukianza kwenye aya yake ya 4, 24:4, Yesu anazungumzia kwamba angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, nao watasema kwamba mimi ni Kristo. Tutizame waliokuja kwa jina la Yesu ni kina nani? Ni wale wanaitwa kwamba wao ni Wakristo. Ukimuuliza Mkristo, kwa nini unaitwa Mkristo? Atakwambia kwa sababu namvaa Kristo, mimi imani yangu inatokana na Kristo. Yesu anasema watu hawa watawadanganya na kuwapoteza hata wale waliokuwa ni wateule. Kwa hiyo wanaompinga Yesu ni hawa hawa wanaokuja kumtukana Nabii Muhammad kwenye mitandao. Ndio maana mchungaji arudi katika maneno ya Mungu. Kwa haya aliyosema alikuwa amekosea. Hilo ni pointi lake la kwanza. Kwa hiyo Mtume Muhammad kuupinga Ukristo ni kwa sababu hakuna nabii ambaye kaukubali Ukristo. Muhammad amekuja kuendelesha yale ambayo manabii wa kabla yake walikuja kufundisha. Angekutana manabii wamefundisha Ukristo, basi naye angeufundisha. Lakini kwa kuwa alikutana manabii hawakuufundisha, hawakuutaja, ndio maana naye hakuufundisha kuwa ni dini ya Mungu. Tunakwenda pointi lake la pili. Akatoa kitabu cha Yeremia 23:23 ambacho kinazungumzia maneno ambayo Mungu anasema kwamba kuna manabii ambao watatokea wanazuka. Haya maneno kwanza msikilize msomaji wao mwenyewe, atakuwa amenisomea hayo.
23:23
Kitabu cha Nabii Yeremia, twende.
Inasema hivi, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Safi.
Mimi si Mungu aliye mbali.
Aliye teremka.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Je, unaweza ukajifika pangoni useme una utume Mungu asikuone? Kweli inawezekana? Haiwezekani kabisa. Twende.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Je, hakuna mahali utajificha kwanza Mungu wa Biblia asikuone. Twende mwalimu.
Inasema, asema Bwana, nimesikia walivyosema manabii
Oh, kumbe Mungu ana taarifa kuna nani? Kuna manabii.
wanaotabiri uongo kwa jina langu,
Kwanza manabii wamekuja wengi wakatabiri uongo kwa jina la Mungu. Mungu amesema Mungu ni mmoja. Teremka chini.
wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Alafu
Je, mambo hayo hayatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
je, Subiri.
Katika maneno haya, jambo la kwanza anatoa aya katika hiyo andiko la Yeremia, Mungu anasema kwamba yuko karibu. Kwa hiyo kama Muhammad na Mungu huyu anaona chenye kuwa pangoni. Kwa hiyo Muhammad kama alikuwa yuko kule pangoni katika Jabal Hira, ilibidi Mwenyezi Mungu amuone. Sasa mimi najiuliza swali, ili kwanza pasta akubali kwamba Muhammad kaonewa na Mwenyezi Mungu katika pango, ilibidi Mungu aje amwambie kwenye masikio yake kwamba we pasta, nimeona Muhammad kwenye pango? Jibu ni hapana. Kwa hiyo Aliyekuwa kwenye pango kaeleza alivyokuwa kwenye pango, na kama kweli Mungu anaona, maanake huyo Mungu lazima amuone hapo kwenye pango. Na Mtume ndani ya Qur'ani anasema kwamba hivi, ila ndio kwamba alichokisema ndugu yetu ni kama vile amemuunga mtume mkono, lakini alikuwa hajui wapi anamuungia mkono mtume. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu yuko karibu, na ni kweli mtume naye kafundisha haya haya maneno kama vile kwenye Yeremia anavyonukuu. Allah anasema ndani ya Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 186, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Mwenyezi Mungu anasema na waja wangu watakapokuuliza hakika yangu, waambie kuwa mimi niko karibu nao. Kwa ile neno kuwa Mungu yuko karibu, maana Mwenyezi Mungu kwa Muhammad nako alikuwa karibu kwenye pango, kwa sababu Muhammad aliambiwa na Mungu kwamba waambie kwamba inni qarib, kwamba mimi Mwenyezi Mungu niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i, na Mwenyezi Mungu anajibu maombi ya muombaji pindi anapomuomba. Sasa yeye alipokuwa anasherehesha haya maneno alitaka kuonyesha kwamba Muhammad si mtume, lakini katika pita pita kuna kaneno ka uongo kenye amesisitiza hapo. Waislamu kuna manabii wanaotabiri kwa jina la Mungu wakitumia neno la uongo. Hii nimesema kwamba samahani, ametoka nje kidogo kwa sababu alichokuja kumsingizia mtume sio kile kenye Biblia ilikuwa imesema, na Biblia ilikuwa imewataja hawa ambao wametabiri maneno ya Mungu kwa uongo. Na kwa hivi nitaomba wasikilizaji, watazamaji watukufu, msikilizeni haya maneno ya mchungaji, kisha tuyaunganishe na haya maneno ambayo tunatoka kuyasoma hapa kwenye Biblia. Naam, katika maneno ambayo ameyasoma mchungaji akaeleza kwamba kuna manabii ambao wanatabiri uongo kwa jina la Mungu. Akasema kwamba kwanza Uislamu hawana jina la Mungu. Na ile hali ukisoma katika Qur'ani, Qur'ani 17:110, Mwenyezi Mungu anasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Kwa hiyo Allah ndiye jina la Mwenyezi Mungu. Sasa kama yeye anatuambia kuwa eti hatuna jina la Mungu, hii aya ya Qur'ani alisikiaje? Kisha anafasiri kusema kwamba Allahu Akbar maana yake Mungu mkubwa. Ni neno la uongo. Mungu kwa Kiarabu sio maana yake Allah. Mungu kwa Kiarabu ni ilahi. Kwa hiyo unaposema Allahu Akbar, Ilahu Akbar ni tofauti na Allahu Akbar. Kwa hiyo inabidi Wakristo mrudi katika Uislamu, mtusogelee, tuwafundishe hata maana. Kwa ukisema Allahu Akbar maana yake Allah ni mkubwa. Kwa hiyo wanaotumia Allah katika maana ya Kiswahili wanatumia neno Mwenyezi Mungu. Qur'ani 1:1 Abdalla Farsi anasema kwamba linapotumiwa neno Allah ni sawa na neno Mwenyezi Mungu. Ndio tafsiri halisi ya neno Mwenyezi Mungu. Kwa sababu neno Mwenyezi Mungu maana yake ndio anaelekeza katika muumbaji, mwenye kuumba ni nani. Kwa tunaposema Mwenyezi Mungu, tizameni, tunaona kwamba huyu ndiye muumbaji, na yule muumbaji anaitwa nani? Ndiye anaitwa Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni sifa, jina lake ni Allah. Kwa hiyo nadhani huyu bwana alikuwa ametoka nje ya mada hapo. Kisha akasema kwamba wale manabii wanaotabiri uongo, tuulize Biblia, manabii wanaotabiri uongo ni kina nani? Na Mungu aliwasema wale wanaopenda kuota ndoto. Maana katika Uislamu hakuna mtu anaweza akatokea akakwambia nimeota ndoto kadha wa kadha, lakini wenye kuwa na tabia ya kuoteshwa mandoto usiku ni makanisani,
Mke alikuwa ni mtu wa mambo ya kishirikina na ni mtu ambaye alikuwa na roho ngumu sana.
Ndio. Sana.
Yaani alikuwa anaweza akafanya tukio ambalo dunia nzima inaweza ikabaki mdomo wazi.
Ndio.
Na alikuwa na tabia ya udokozi.
Ndio.
Yaani anaweza akachukua hela bila kukwambia.
Bila kuona.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na hakuja kwako katika maisha yako kama upendo, alikuja kwa sababu wewe ulikuwa umefanikiwa kimaisha.
Ndio. Kweli.
Na wewe yaongea ni kweli eh?
Kabisa.
Sawa. Sema 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
Una watoto wangapi?
Sasa ni watoto wanne.
Watano yuko wapi?
Tuseme yule
Mimi najua hilo kaburi nalijua. Una watoto wangapi?
Watoto wanne.
Kwa nini wanne?
Yule kule aliondoka na watatu, alafu hiyo hapa ndio nikazaa naye wa kwanza.
Yuko aliyekufa, aliyeenda, aliyeaga.
Aliaga alikuwa wa bibi yangu mdogo.
Wa nani?
Wa huyu mwenzangu.
Wa huyu mazao wako. Mtoto wa huyu ni wako si wako?
Ni wangu.
Kwa hiyo jumla utakiwi kusema
Ndio.
wachungaji wenyewe ndio akwambia kwamba Mungu alinisemeza, Mungu alinitokea katika ndoto jana usiku kadha wa kadha. Na ukisoma katika Isaya 56 aya yake ya 10 inasema hivi: walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, Hulala hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao mbwa ni wachungaji. Neno mchungaji ni neno la Kiswahili, Kifaransa inaitwa berger au pasteur. Biblia inasema kwamba wale wenye kupenda kuota ndoto ni wachungaji. Tena Mungu akasema kwamba anawaita kwamba ni maumbwa. Kwa unaposema Muhammad, Muhammad sio pastor. Huyu anaitwa kwamba hapa mchungaji katika Biblia ni yule pastor berger ambaye alikuwa anapenda kuota ndoto. Mungu anasema kwamba wanapenda kuota usingizi, wanapenda usingizi, tena wanachoyo sana. Yaani kazi yao ni kutoesha sadaka tu, ndo wanavyojua.
Na sikushangai wala sikuhukumu, ni kwa sababu ya msingi tuliowekewa Wakristo. Misingi tuliowekewa ni mibaya. Hatujatengenezewa misingi ya mahusiano yetu sisi na Mungu, tumetengenezewa misingi ya mahusiano yetu sisi na wachungaji wetu. Nakwambia ukweli. Ndio maana huko hapa, mtumishi wa Mungu, niambie nini kinanitesa. Nikikwambia nenda kaombe siku 21, utaondoka hapa huko disappointed. Nimekwenda kwa IPM anitabirie yale mambo anavyofanyaga, yale ananichana, ananieleza mambo yangu, si ndio? Sasa mbona aniambii? Kwa sababu msingi sio wewe na Mungu, msingi ni wewe na kuhani wako, na hapo ndipo tulipokosea. Sasa nikiongea haya na wapendelea Waislamu, mimi nawaeleza ukweli. Kuna fakti ni muhimu kuelewa. Muislamu haendi msikitini kwa ajili ya muujiza. Hilo utakubaliana na mimi. Tata hilo. Ulishawahi kusikia jamani, Allah akbar, Allah akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kuna miujiza jamani, njooni mpokee upako, viwete watatembea? Ulishawahi kusikia? Muislamu haendi msikitini kupokea muujiza. Muislamu haendi msikitini kupokea mafuta ya upako. Sijawahi kusikia. Hata wewe usijifanye kichaa, hata wewe hujawahi kusikia. Muislamu anakwenda msikitini kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo usije ukamsingizia mtume uongo kwa ajili ya kuweza kupoteza malengo yako au kutaka kuwapoteza watu. Ndio ukatoka katika Matendo Mathayo 7:15, Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wanavaa mavazi ya kondoo, walakini ndani mwao ni mbwa mwitu wakali. Haya maneno nilipokuwa unayasoma niliyapenda kabisa, kwa sababu hapo ndiko ambako mada ilikuwa imeeleweka kwamba hao wabaya haijataji habari ya Mtume Muhammad, kwa sababu Yesu anasema kwamba wale mbwa mwitu wakali kwanza tutawatambua kwa matendo yao. Uyatizame matendo ya wachungaji na matendo ya Yesu kama kweli yanaendana. Mfano, kama Yesu ni kiigizo, ukisoma katika Yohana 14:6, andiko ambalo wachungaji wanapenda kulisoma sana makanisani. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama kweli Yesu ni njia, tuulizane Wakristo nyinyi ambao mnasema kwamba mmejengeka kwenye njia ya Yesu, wapi Yesu aliwahi kwenda kanisani? Wapi Yesu aliwahi kuimba? Wapi Yesu aliwahi kuvaa koti? Kwa hiyo kama kweli mtakuwa mmesimama kwenye misingi ya Yesu, maana ilibidi mwende sawa na Yesu. Kwa kuwa Yesu moja, hakuoa, alipanda mbinguni bila kuoa, lakini mapasta mnaoa. La pili, Yesu hakuimba. Kwa hiyo mapasta mnafundisha watu waimbe, ni kusema kwamba mko kinyume na mafundisho ya Yesu. Ndio maana Yesu katika Mathayo 9:23, 23:9, 9:23, Yesu aliingia katika jumba, sehemu ambako watu walikuwa, ilikuwa ni kilioni. Akawakuta kuna watu wanapiga filimbi na kuomboleza wanaimba. Yesu akawafukuza wapiga filimbi, akamwambia tokeni nje. Kama kweli ingekuwa kupiga filimbi ilikuwa ni moja katika sifa ya kumwimbia Mungu, basi Yesu angewapongeza wapiga filimbi. Lakini kwa sababu Yesu alisema kwamba kuna watu waongo wanaotokea, wanakuja na mafundisho ya uongo, mtawatambua kwa matendo yao. Tukiona matendo yenu iko kinyume na Yesu, tunajua kwamba hao ndio manabii wa uongo. Lakini tizameni ibada mojawapo ambayo Yesu aliifanya, na utizame ibada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoifanya. Ukisoma katika Luka 4:8, Yesu anasema hivi, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Maana Yesu alifundisha namna ya kusujudu, namna ya kumwabudu Mungu peke yake. Alipokuja Nabii Muhammad katika Qur'ani 28 49 49 28 Qur'ani, aya inasema kwamba Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na waliokuwa pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Utawaona wakiinama pamoja Wenye kuhurumiana wao kwa wao, utawaona wakiinama kwa pamoja na kusujudu kwa kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa Muhammad na watu wake wanamsujudia Mungu, na Yesu anasema kwamba imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Na haya ndio matendo ya kuonyesha kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu, na ndivyo Mungu alivyomwambia Nabii Musa katika Kutoka 4:29, utakapokuwa umewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri na kuwapeleka mlimani, ndipo utakapowafundisha namna ya kumwabudu Mungu. Na walipofika huko wakamsujudia Mungu kichwa chini. Muhammad alipokuja aliona Nabii Musa na watu wake walimsujudia Mungu. Yesu alipokuja alisema kwamba lazima kumsujudia Mungu. Na ukisoma katika Mathayo 26:9, Yesu anasema hivi, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa Yesu katika kuomba Mungu amwepushe na mabaya, kamfanyia Mungu ibada, akaweka kichwa chini. Kifudifudi ni katika lugha ya kimvita. Ukiwa na Biblia ya New Version utatizama neno kifudifudi, utaona maana yake uso kwa udongo. Ukiyasoma yale maneno vizuri, utaona kwamba Yesu na Muhammad wamefundisha kitu kimoja. Maana Muhammad kusema kwamba ni nabii wa uongo, bado we Mkristo pasta ndo ngali natengeneza uongo wa kutaka kuwashawishi watu wasimwamini Muhammad. Kwa hiyo utume wa Muhammad haujatokana na Katolika, haujatokana na majini, lakini aliyempa utume ni Mwenyezi Mungu. Kwa kumalizia aya moja katika Qur'ani 25:51, Mwenyezi Mungu anasema baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema katika Sura Furqan 51, anasema hivi: na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammadi kwa watu wote. Hii ndio Mungu anasema. Kwa hiyo wewe ukimpinga Mtume Muhammad unampinga kwa sababu zako za kijinga, si kwa kusema kwamba unampinga kwa hoja inavyosema, kwa sababu alichokifundisha kionekana kwamba kiko sawa na hakina tatizo. Ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji, nikuombe kwamba usichoke kuweza kutuunga mkono na kutusikiliza katika vipindi vinavyopita. Hii ni kipengele cha pili cha kuonyesha kwamba utume wa Nabii Muhammad bado ungaliki sawa. Katika maneno haya ambayo alikuwa anasema mchungaji, bado hajapatia, bado anakosea kwa sababu hajajua kile anachokiongelea. Na pindi atakapokuwa anaongea maneno mazuri, basi atakuwa amesimama kwenye msimamo wa Nabii Muhammad. Na katika andiko lake la Zaburi 83:18 ambayo inasema kwamba jina la Mungu ni Yehova, tutakuja kuonyesha Yehova limetokana na nani. Je, ni waandishi wa Biblia ndio wamepanga? Ni Mungu ndiye aliwaambia kwamba jina langu liitwe Yehova? Au je, ili mtu apate mbavu ya kupinga jina la Allah? Kwa hiyo kipengele cha tatu tutaanzia kwenye jina Jehova. Wabillahi tawfik, ma'a salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.